Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni kwa mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi ni kombe subscribe ili kuwa mmoja ya wanafamilia wa Swahili Media. Ile siku ya kumpapasa mmojawapo kati ya Ruvu Shooting au klabu ya Simba sasa imewadia na imefika. Hii leo Simba inashuka dimbani uwanja wa Uhuru wakimkaribisha Ruvu Shooting kwenye dimba hilo. Moja ya mchezo ambao unatazamwa kwa jicho la tatu na moja ya mchezo ambao unatazamwa kuwa mzuri na mchezo ambao unakuwa ni wa kuvutia. Licha ya Simba kuwakosa baadhi ya wachezaji kwenye mchezo huu kama Shomari Kapombe, Pascal Wawa, John Raphael Bocco pamoja na Meddie Kagere ambao huenda moja kwa moja wakakosekana kwenye mchezo huu. Lakini kocha Sven van der Broek amekuja na mfumo wake na kuwapanga wachezaji wenye viwango vya hali ya juu. Lakini kubwa kuliko hii leo, Clatous Chota Chama amerejea ndani ya Simba. Kumbuka mchezo uliopita dhidi ya Tanzania Prisons hakuweza kucheza na Simba ikapoteza kwa goli 1-0. Hii leo wanakuambia Simba tumerudi nyumbani. Na hiki ndicho kikosi ambacho kocha Sven van der Broek amekianzisha kwenye mchezo wa hii leo na kinatarajia huenda moja kwa moja kikaanza siku ya leo. Golini Aishi Manula, golikipa mwenye ubora wa hali ya juu, golikipa ambaye siku zote amekuwa anaonyesha uwezo wake wa hali ya juu. Licha ya kufungwa baadhi ya magoli ambayo yanafanana, bado kocha Sven van der Broek anazidi kumwamini kwenye kikosi chake. Hii leo Aishi Manula anasimama kwenye milingoti mitatu akiendeleza wimbi la michezo ambayo amekuwa akianza. Lakini pia siku ya leo kwenye upande wa beki nambari 2, yani beki wa pembeni kulia, kuna mabadiliko. Shomari Kapombe aliumia mchezo dhidi ya Tanzania Prisons. Hii leo kocha Sven van der Broek chaguo lake limekuwa kwa upande wa kijana David Kameta, moja kwa moja anaingia kwenye kikosi cha Simba. David Kameta, usajili mpya huu ndani ya Simba, kijana ambaye alisajiliwa kutoka Lipuli ya Iringa. Uwezo wake na uimara wake ukawafanya klabu ya Simba ikaweza kumsainisha, japo amekuwa hapati nafasi mbele ya Shomari Kapombe. Hii leo kocha Sven van der Broek amempa nafasi moja kwa moja. Nambari 3, Mohamed Hussein Tshabalala, beki mwenye uimara wa hali ya juu, beki ambaye ana kila kitu, anapandisha mashambulizi, anakaba, anapiga pasi za uhakika. Huyo si mwingine ni Mohamed Hussein Tshabalala. Leo hii nambari 3 ndani ya kikosi cha Simba, huku Simba ikiwa inatazama zaidi kwenye mchezo huu kupata ushindi. Hivyo Mohamed Hussein Tshabalala ameanza kwenye kikosi cha hii leo. Lakini pia nambari 4 ni Erasto Nyoni. Mchezo uliopita dhidi ya Tanzania Prisons tulimuona anaingia kwenye kikosi kwa mara ya kwanza ndani ya msimu huu, licha ya baadaye kubadilishwa nafasi na kwenda kucheza nambari 2. Kocha Sven van der Broek ameona umuhimu wake kwenye timu, hivyo Erasto Nyoni moja kwa moja anaingia kwenye kikosi cha hii leo. Huku nambari 5 Joash Onyango. Joash Onyango, beki mwenye ubora wa hali ya juu, beki ambaye ana vitu vyake, beki ambaye kila siku anazidi kuonyesha uwezo wake aliyokuwa nao. Joash Onyango hii leo yupo pia kwenye kikosi cha taifa ya Kenya ambacho kimeitwa kwa ajili ya kujiandaa na michuano ile ya kule ya CAF. Lakini pia Joash Onyango, beki mwenye uhimili mkubwa, beki ambaye ana uwezo wa kukaba vizuri, anachukua mipira kila sehemu. Hii leo moja kwa moja anazidi kuaminiwa. Mchezo mwingine ni mchezo wa 7 na ni mchezo mfululizo anaanza ndani ya Simba. Kiungo mkabaji nambari 6 Jonas Mkude.
Wengi wanapenda kumwita Nungu Nungu, lakini moja kwa moja hii leo anaingia kwenye kikosi cha Simba. Mchezo uliopita alikuwepo na bado anazidi kuaminiwa na kocha Sven van der Broek. Jonas Mkude, kiungo mwenye uwezo wa hali ya juu, kiungo ambaye kila siku anazidi kuonyesha uwezo wake jinsi ambavyo amekuwa anahimili vikali na viungo wengi wa katikati. Ukitaja moja ya viungo wakabaji wazuri ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara, basi huwezi ukamwacha Jonas Mkude. Nambari 8 ambaye atacheza katikati akisaidiana na Jonas Mkude ni Saidi Ndemla. Hii leo kocha Sven van der Broek ameangalia kiundani, ameona kwamba ni mchezo ambao anahitaji zaidi kushambulia, hivyo moja kwa moja kwenye kikosi Saidi Ndemla amepewa nafasi ya kuingia kwenye kikosi hicho, japo amekuwa ni mchezaji ambaye hapati nafasi mara kwa mara, lakini pia tunakumbuka ndani ya kikosi cha taifa aliitwa na akaanza mchezo ule. Hivyo Saidi Hamisi Ndemla, moja ya viungo bora ndani ya VPL, hii leo anaanzishwa kwenye kikosi cha Simba dhidi ya Ruvu Shooting. Pia nambari 10 kiungo ambaye atakuwa ni mshambuliaji ni Larry Bwalya. Mzambia huyu amezidi kuonyesha uwezo wake wa hali ya juu. Kocha Sven van der Broek hii leo anamwanzisha kwenye kikosi hichi ambacho wanahitaji ushindi zaidi. Larry Bwalya, kiungo mwenye ubora wa hali ya juu, hii leo moja kwa moja anaanza tena kwa siku nyingine. Lakini pia nambari 7 kwenye mchezo huu atakuwa ni Luis Miquissone. Makonde huyu Luis Miquissone ni moja ya mawinga hatari, mawinga ambao wana vitu vyao, mawinga ambao wanajua kushambulia na wanalijua goli ipasavyo. Huyo si mwingine ni Makonde kutoka Msumbiji, Luis Miquissone. Lakini pia namba 11, mchezaji ambaye hakuwepo kwenye mchezo uliopita dhidi ya Tanzania Prisons, hii leo Clatous Chota Chama ameanzishwa kwenye kikosi cha Simba dhidi ya Ruvu Shooting. Simba ambao wanahitaji ushindi kwa hali na mali, hivyo Clatous Chota Chama si mchezaji ambao wanaweza wakamwacha nje moja kwa moja, hivyo moja kwa moja anaingia kwenye kikosi na Simba wanamwamini, moja ya viungo bora ndani ya VPL. Lakini pia namba 9, ujio mpya tena kwa mara nyingine, mchezo uliopita kuwepo striker ambaye analijua goli ipasavyo, sasa yuko vizuri. Huyo si mwingine ni Chris Mugalu, moja kwa moja anaingia kwenye kikosi cha Simba hii leo kwa mara nyingine. Mchezo uliopita tulimwona Charles Ilanfya japo hakuweza kuonyesha vile ambavyo Simba walikuwa wanahitaji, hivyo siku ya leo Chris Mugalu anapewa nafasi moja kwa moja ya kuanza kwenye kikosi cha Simba, na hicho ndicho kikosi ambacho leo hii Simba watakutana na Ruvu Shooting. Kinatarajia kwamba kitaanza, lakini pia nirejee kikosi hichi. Golini Aishi Manula, nambari 2 David Kameta, nambari 3 Mohamed Hussein Tshabalala, nambari 4 Erasto Nyoni, nambari 5 Joash Onyango, nambari 6 Jonas Mkude, nambari 7 Luis Miquissone, nambari 8 Saidi Hamis Ndemla, nambari 9 Chris Mugalu, nambari 10 Larry Bwalya, nambari 11 Clatous Chota Chama. Na hicho ndicho kikosi cha kwanza ambacho kinatarajia moja kwa moja kwenda kuanza kwenye mchezo wa hii leo dhidi ya Ruvu Shooting. Kwako ambaye unasikiliza taarifa hii na unatazama kupitia Swahili Media, unakionaje kikosi cha hii leo cha Simba dhidi ya Ruvu Shooting? Simba watatoboa mbele ya Ruvu Shooting? Toa maoni yako na mimi nitapitia. Jina langu naitwa Chicharito JR Presenter na hii ni Swahili Media. Nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote.